Mimi naitwa Saidi Amir, ni afisa habari na mawasiliano Ofisi ya Taifa ya Takwimu na ratibu haya mafunzo ya waandishi wa habari kama sehemu ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi na mwaka 2022. Kama unavyojua, sensa ya watu na makazi inakusanya au inashirikisha kila mtu katika nchi ama pamoja na makundi mbalimbali. Hili ni moja makundi, vyombo vya habari ni sehemu moja ambayo kwamba tunahitaji kuwa nayo karibu, kwa sababu wao ndio wapelekaji wakubwa wa ujumbe wa wananchi. Kupitia vyombo vya habari tunategemea kwamba wananchi watapata taarifa zote muhimu na kuandaa kikamilifu wananchi kushiriki sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Kwanza tarehe ya sensa kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kwamba itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, na kwamba watu watakaohesabiwa, watu wote watakaolala katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi Agosti. Nasisitiza sana kwamba watu wote watakaolala katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2022. Kwa hiyo lakini zoezi la sensa hiyo tarehe 23 ni kama rejea, lakini zoezi la kuhesabu watu tukiwa tarehe 23 mpaka tarehe 28. Kwa hiyo karani wa sensa asubuhi atakapokuja kwenye kaya yako atauliza nani alilala katika kaya yako usiku wa kuamkia tarehe 23. Pale wewe. Kwa hiyo kitu muhimu kwa mkuu wa kaya au mtu yote ambaye anaweza kuchukua mamlaka ya mkuu wa kaya, basi lazima achukue kumbukumbu za watu wake wote waliolala katika kaya yake tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Katika ngazi ya kaya hatuhesabu watu usiku kwa siku ile. Ile saa 6:01 watakaohesabiwa ni wale ambao wako katika maeneo maalum. Kwa mfano, walioko katika viwanja vya ndege, watakao katika vituo vya gari moshi, watakao kuwepo katika vituo vya usafiri kama hiyo na mabasi, watakao katika bandari na sehemu ambazo zinafanana na hizo. Lakini katika kaya watu, karani wa sensa atafika pale asubuhi. Itakuwa zoezi linaanza asubuhi saa 12 mpaka saa 12 jioni. Sensa kwanza tuseme ni kwa maendeleo. Kwa kauli mbiu tunasema sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Kwa hiyo sensa ni swala la maendeleo, na maendeleo hayachagui mtu wa aina gani, jinsi gani, wa itikadi gani, wa Tanzania wote. Kwa hiyo tunachofanya hapa kwamba sote kwa pamoja wetu, kwa ushirikiano wetu, kwa mshikamano wetu, tujitahidi kuhakikisha kwamba tumehesabiwa, na tumehesabiwa mara moja tu. Kila hakikisha kwamba umehesabiwa, kaya yako imehesabiwa, wewe mkuu wa kaya, na una taarifa muhimu. Taarifa kama zile za umri wa watu wako, elimu yao, shughuli unazozifanya na mambo mengine mengi ambayo utaulizwa siku ile. Na usiwe na wasiwasi ndugu mwananchi, kwa sababu taarifa zote za sensa au taarifa zote zinazokusanywa wakati wa sensa zinakuwa ni siri na zitatumiwa kwa madhumuni ya kitakwimu peke yake. Karani wa sensa baada ya kufaulu mafunzo yake ya kufanya kuwa karani, kitu cha mwisho atakachoondokea pale kabla ya kuondoka atakuwa amekula kiapo kwa mbele ya mwanasheria au afisa wa kiapo kutunza siri atakayoipata pale kwa taarifa zote ambazo atazikusanya wakati wa sensa.
Chanjo ya korona imetumika kwa usalama na ufanisi mkubwa kuchanja mabilioni ya watu duniani kote. Chanjo zote za korona ni salama, zimejaribiwa kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na kuidhinishwa na Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yani TMDA. Aidha, chanjo zote zinazoidhinishwa kutumika nchini zimekidhi viwango vya usalama, ufanisi na ubora. Kupata chanjo dhidi ya korona ni njia salama ya kuimarisha kinga ya mwili kupambana na ugonjwa kwa kuzuia maambukizi, kupunguza hatari au makali ya ugonjwa, mfano kulazwa au kuwekewa oksijeni, na kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa korona. Kwa wastani, watu ambao hawajachanja chanjo ya korona wapo kwenye hatari ya kifo kutokana na ugonjwa huu mara 10 zaidi ukilinganisha na mtu ambaye amechanja. Kumbuka, kazi ya chanjo ni kuokoa maisha. Unangoja nini? Nenda kachanje sasa.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.